Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nataka nimalizie ile video ambayo ilimalizika ya ambayo kuna point sikumalizia juu ya ukiona jina lako au picha yako au kitu chochote kimepelekwa kwa watu wa giza na wananenea maneno au wanafanya ishara na kutoa matambiko, kafara na sadaka, maombi au muda mwingine na mifungo juu yako ili wakuangamize, kwamba utaona haya. Naendelea pointi ya nane. Ya nane, ukiona mtu fulani kwenye mawazo yako au kwenye maono au kwenye ndoto anakufanyia vitu vya ajabu, basi jua huyo ni mtu hatari. Ina maana anayefuatilia maisha yako kutaka kukuangusha. Unaweza kuwa unaota ni mtu labda anakukimbiza ndotoni, anakuchoma visu, anataka kukuua, au anakuletea askari, au anakupeleka gerezani, ni vitu vingi sana vinaendea na ishara mbalimbali. Lakini cha tisa ni unaona ishara au alama mbaya kwenye mwili wako. Kuna watu anaweza kuwa hapo aone namba 666 kwenye mwili, na maana mwili wako umeshafanywa lango la mashetani, lango la mapepo, au upo wewe kiroho, kwa hiyo unaweza kutumika. Kumbuka mwanadamu ni roho, kwa hiyo wewe adui ana uwezo wa kufanya manifestation ya kitu cha rohoni kuja mwilini. Unaweza mara uone ishara fulani au alama fulani kwenye mwili inatokea. Sasa hayo yote ni mambo ya kiroho na nguvu za giza zinazotumika ili kutaka kumkamata mwanadamu kiroho ili aweze kushindwa. Kumbuka maisha yanaanza rohoni na vita yetu iko rohoni na adui anatafuta rohoni. Ndio maana hata siku mtu akifa kwenye dripu, anapokufa tu dripu hiyo haiendelei. Kama ni mashine ya oksijeni itakata, au chochote kilikuwa analishwa kinaacha, au hata kimvuli kinaondoka. Ni kwa sababu mwanadamu ni roho na hili ni mwili tu tumevaa kama kasha. Ndio maana siku zote Mungu huwa anatuonya, anakuambia kwamba usiwe mtu wa mwilini, tuwe watu wa rohoni, kwa sababu akasemaje, usiogope wale wanaoweza kuua mwili lakini hawezi kuiangamiza roho na nafsi. Ogopa yule anayeweza kuja kuangamiza roho yako na nafsi yako kwenye jehanamu ya moto, ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndio maana ukifuatia wanafunzi wake Yesu mwanzoni kabisa, walikuwa hawaogopi masuala ya kufa, walikuwa wanakatwa vichwa, wanafanywaje. Yesu mwenyewe hakuogopa. Ni kwa sababu mwili anajua umeua sawa, lakini roho yake hujaiua na roho yake inaenda mbinguni. Ndio maana kitu cha ajabu tulichokiona, Yesu mwenyewe wamempiga, wamemuua, wamefanyaje, wanahisi wameshinda, kumbe ndo ameenda kuwamaliza kiroho na kuwanyang'anya funguo, na sasa ndiye anayewatesa na ndiye mfalme wa wafalme. Utagundua kitu gani hicho? Ni kitu cha thamani na ni siri kubwa. Usikate tamaa, usichoke, usiogope. Zidi kupambana, zidi kusimama, zidi kumtegemea Mungu. Hata kabla ya kuingia kwenye madhabahu yoyote, kuiamini. Usiangalie idadi ya watu au matatizo ulionayo. Tafuta kwanza sauti ya Mungu inasemaje. Je, Mungu anakuongoza ni sehemu sahihi au si sahihi? Ina Roho Mtakatifu au ina roho wa shetani? Ina joka au ina ufalme wa Mungu? Unapogundua hicho ukachukua hatua stahiki, ndipo utaweza kupata ukombozi au utamwona Mungu kwenye maisha. Kumbuka Mungu anachukia machukizo. Ukiwa unaabudu sehemu ambako Mungu anayeabudiwa si Mungu wa mbinguni, na maana hayo yote ni machukizo. Amua kusimama na Mungu aliye hai. Soma neno sana ili ugundue sheria na utaratibu wa Mungu anafanyaje kazi, ili usije ukaishi maisha yasiyopendeza na mwisho wa mwisho ukaja ukaumia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.